Kama kawaida mpenzi mtazamaji wangu, katika pitapita leo nimekutana na huyu jamaa, nataka kumpachika swali la kizushi. Lakini kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kushare, au sio? Niambie bosi wangu, mambo?
Mambo poa, vipi?
Ah, poa poa. E bwana, kawaida mimi natembea mtaani nikiwauliza watu swali la kizushi, na hili swali naona linakuhusu. Sijui uko tayari nikuulize swali la kizushi?
Sawa, uliza swali lolote la kizushi tajibu kama naeleza.
Okay, kama kawaida huwa swali langu la kizushi namtengenezea mtu hoja. Kuna jamaa amepiga piga sana wanawake, akaona sasa umri unaenda, ameamua kuoa. Ushaona eh?
Yeah.
Akafika katika ile mademu aliowapiga, akaona sasa huyu ndo anafaa kuwa wife material. Ushaona eh?
Ndio.
Akabidi aende akamuita baba yake na mjomba wake, wakajipanga kwenda nyumbani kwa bibi harusi kwenda kupeana mahali, process ya kwanza ya ndoa. Wakafika mpaka pale kijijini kwa kina bibi harusi, akiwa mjomba bwana harusi na baba yake bwana harusi.
Ndio.
Wakakaribishwa kidogo, mjomba wa bibi yake harusi akasema, "Karibuni sana wageni, lakini poleni kwa usumbufu utakayejitokeza, kwa sababu babake bibi harusi na mamake bibi harusi hawaishi hapo, wanaishi kijiji jirani kidogo, lakini ujio wenu anajua, muwe na uvumilivu kidogo kidogo tu."
Ndio.
Shangazi mtu akasimama akasema, ehe, mnamuona yule mzee yule kule nyuma anokuja yule amevaa t-shirt ya white yule? Sasa yule ndo babake bibi harusi. Bwana harusi akashtuka kidogo, kwa sababu yule babake bibi harusi washai kwenda njia moja town, yani walipiga mwanamke mmoja wakafumaniana. Jamaa akafikiria itakuwaje hii. Katika amekaa anafikiria fikiria kidogo tu, shangazi mtu mwingine naye akasimama akasema, ehe, mnamwona yule mama kule aliovaa dera, yule ndo mama yake bibi harusi. Bwana harusi naye akashtuka tena kidogo, kwa sababu yule mama yake bibi harusi ashai kuwa shuga mami wake, ashai kumweka kinyumba.
Hatari sana, hatari sana bro.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yes. Eh?
Sasa swali langu la kizushi linakuja na hapa, wale bado hawajafika wanakuja na situation kuangalia kama hiyo.
Ndio.
Sasa je, kama wewe ndo bwana harusi sasa utafanyaje?
Don't want peace. I want problems always.
Bro. Mimi naona kwa haraka haraka bila kupoteza muda. Nisingesubiri aibu inipate. Mimi naona nakula kona. Nakula kona.